Si vizuri kujibu jibu kila kitu, lakini ni vizuri mara nyingine kujibu. Kwa nini? Imam Ali ibn Abi Talib anasema katika baadhi ya maneno mazuri, anasema indama sakata ahlul haqqi anil batil, watu wa haki, watu wa kweli, watu waliokuwa katika sawa waliponyamaza kuizungumzia batil, tawahama ahlul batili annahum ala haq, wale watu wa batil sasa wakadhani na kujiona kwamba wako katika haki. Haya maneno sasa nahisi kama tunaishi ndani yake. Indama sakata ahlul haqi anil batil tawahama ahlul batili annahum ala haq, walipojinyamazia wakakaa kimya watu wa haki, wakakaa kimya watu wa sawa, wakaja watu waliopinda wakavuruga katika hii dunia mpaka wakadhania kwamba wao wako katika haki. Sasa hata mwongo indama yakdhib wa yakdhib wa yakdhib mpaka mwisho yusaddiqu nafsahu, yeye mwenyewe kwa mwenyewe atajisa kwa mimi mkweli, mimi mkweli. Haya maneno ya Imam Ali ni wakati ambao unaona kwa macho kwamba tunaishi ndani yake, baada ya watu wa haki kunyamazia batil, batil imekuwa yajulu wa yasulu na ndio sayyidul mawqif. Kwa hiyo ipo haja ya watu wa haki kuamka, ipo haja ya watu wa haki kunyanyuka, sio kuacha uwanja ukawa unachezewa na watu wa batil. Ni vizuri kujibu baadhi ya vitu kwa njia hiyo, ili watu wasiendelee kuendelea katika kuishi katika majanga. Fakullu alimin yajibu alayhi an yubriza wa yudhhira ilmaha, kila mwanachuoni sasa ni wakati wake wa kuidhihirisha ilmu yake na kuitangaza. Kila mwanachuoni asikae tu akaacha ahlul batili yafaluna kama yashau, atoe ilmu, awatoe watu katika hii utata, awaonyeshe pahala pake palipokuwa ni sawa alipopaswa kuishi. Achane na wale ambao wanatafuta umaarufu kupitia migongo ya watu wengine, kwa sababu alaqilu kadhalika la yaruddu shatimata bishatima wala sabba bisab. Ukiwa mwanachuoni, ukiwa aqil, hata mtu akikutukana wewe, maadamu umeleleka katika maadili mema na desturi, huwezi ukarudisha tusi kwa tusi, utakuwa huna tofauti na hao. Wacha watukane, kusema kullu ina'in bima fihi yandahu. Hawa wameleleka katika tarbia ya matusi, lazima yatatoka tu, na pengine lengo lao kubwa ni kutaka kusikia wewe utasema nini. Wanasema mtu anaporusha jiwe katika kisima huwa anasubiria ule mshindo wa jiwe kuanguka katika maji ili apate kusikia. Sasa hivyo hivyo mtu akirusha tusi kwako huwa anasubiria raddatu fi'l, reaction. Kishajibu, kasema nini? Na mara nyingine wanasema mwacheni aseme tusikie. Huwa anasikiliza ule mshindo wa jiwe, limefika au lijafika. Sasa we mwache asubiri tu ajue kwamba kisima alichorusha jiwe hakina kina, ni kirefu mno. Mwache azidi kusubiri. Ndio Imam Shafi aliwahi kuambiwa zamani, sakatta waqad khusimt faqultu lahum, wewe watu wamekutukana na umekaa kimya. Anasema waliponiambia hivyo nikawaambiaje? Innal jawaba libabi sharri miftahu sakatta waqad khusimta faqultu lahum innal jawaba libabi sharri miftahu. Nikawaambia jamani, kuna majibu mengine huifungua milango ya shari bimisraaihi. Kuna majibu mengine mlango wa shari sasa ndo unafunguka. Sasa ni bora ningekaa kimya, kwa sababu nikianza kusema nitakuwa na ufungua mlango wa shari kwa milango yake yote miwili, kwa shata zake zote mbili. Kisha akasema wasamtu an jahilin wa ahmaqin sharafun, Kufumba mdomo kwa mjinga, kwa mpuuzi, sio mankasa, ni manqaba, ni sharafu. Kunyamaza kwa wajinga, kunyamaza kwa watu wapuuzi, sharafun, ni sharaf. Tena sema wafihi aidan, na pia vile vile sio sharaf tu, ndani yake sauni al-irdi islahu, kuna islahu ya mtu kuhifadhi heshima.